Haleluya. Waimbaji mnaweza keti. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Tumsifu Yesu. Basi kwa majina wale wasionijua au wasionitambua, mimi najulikana kama Bartimayo. Nilikuwa kipofu lakini sasa hivi naona. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia ni mzee, niko na familia, niko na watoto, niko na mke pia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitachukua tu muda kidogo tu nifyeke kidogo kwa ajili ya kutengeneza nafasi au njia kwa ajili anayekuja nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, wacha tukashukuru kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, haushindwi na hautawahi kushinda Baba. Majira na masaa haya Baba, imekupendeza tuwe mahali hapa. Yesu, sio mimi nitakaye nena, ni wewe Baba utakaye nena ndani yangu. Sifa na utukufu ni zako Bwana Yesu. Asante Yesu kwa sababu unaweza Baba. Hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Pale mahali umetutoa ni mbali. Yesu, kama sio wewe hata masaa haya hatujui tungekuwa wapi. Ninakushukuru kwa wema wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako mwingi. Asante Bwana wa mabwana. Asante kwa uwezo wako. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Msifu Yesu. Haleluya. Kuku ni nyama tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapa hakuna mtu ambaye hakuli kuku. Kuku, nasema kuku yule wa kienyeji, nyama tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu kuku ukimchunguza hautamla wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchunguza huyu kuku, hata vile anapokula hiyo chakula, nasema yule kuku wa kienyeji, sisemi yule wa grade, vile anapochakura chakula hautamla. Najaribu kusema nini? Tanikumbusha wakati wa mwisho tutaendelea hivi. Haleluya. Wacha tuende kwa neno la leo kwa muda mfupi tu, na Yesu atatubariki zote. Tumsifu Yesu. Je, unajua hakuna maombi makubwa kama kusoma neno? Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mwongo sana. Shetani alituaminisha kwamba kufunga na kuomba ndiyo silaha. Akatufumba macho kabisa. Sawa, kuomba si mbaya wala kufunga si mbaya, lakini neno, je, tunalisoma neno? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nikianza mimi mwenyewe, hii Biblia yangu nikitoka hapa huwa naenda naiweka hapo. Jumapili ndio nitaitoa vumbi, alafu nikuje nayo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ametudanganya kwamba tunaweza kuomba na tunaweza kufunga bila kujua ahadi zote, majibu yote yako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12. Mstari wa kwanza na wa 12.
Kitabu ni Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12. Inasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema.
Anza 11.
11. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11 inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Amina.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12.
Amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeremia, neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, Mungu anamuuliza waona nini? Yeremia mtumishi wa Mungu akamwambia, nimeona uvito wa mlozi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaniambia uvito wa mlozi, Mungu akamwambia umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii changamoto zako, Mungu haangalii kukosa kwako kazi, Mungu anaangalia una neno gani katika changamoto ambazo uko nazo ili alitimize kwako. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema nini? Kukosa kwako kazi, kuwa na changamoto katika ndoa, hii haiwezi kumbabaisha Mungu. Anaangalia neno lake katika hiyo changamoto uko nayo ndani, ndio aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hatusomi neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukujibu atatimiza nini kama usomi neno. Ni neno gani ambalo liko ndani yako ili Mungu apate kulitimiza? Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine pia amesema amekuza ahadi zake kuliko jina. Ndio maana utaona watu wengi wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini Mungu ni kama amenyamaza, hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kujifunga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atampeleka mahakama ya kiroho. Haleluya. Amwambie Mungu, wewe ni mwongo, ulipomponya huyu kijana ulitumia neno gani? Uliposuluhisha matatizo ya hii ndoa ulitumia neno gani? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi tumelalamika mbele za Bwana. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Tunaomba maombi lakini tumesahau kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zote ziko mahali hapa. Ndiposa tunafananishwa na mataifa katika kile kitabu cha Mathayo 6. Nisomewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefananishwa na mataifa, maana hata kuomba hatujui, tunapayuka payuka. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6 mstari wa 7. Samahani, macho yangu, macho. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Maana kichapo kimekuja tayari. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haya.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 7 inasema, ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8.
Atosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi msalipo msipayuke payuke kama mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna neno, kama usomi Biblia, hakuna vile unaweza kuwa unaomba. Utaomba nini hapa kama hujasoma? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anatufananisha kama mataifa. Kazi yako itakuwa ni kusema liba mama mama mama, liba baba baba baba, na hakuna kitu naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome neno ili Yesu ajae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno litakapokolea ndani yetu, hakika hata tutafunguliwa jinsi ya kuomba, hata jinsi ya kufunga. Maana Yesu ndiyo neno. Huyu Yesu akikaa ndani yetu, jinsi, maana yeye ana utaratibu zake, naye atatuongoza jinsi tunavyoenenda. Tumsifu Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Yohana 15 mstari wa 7.
Kitabu ni Yohana mlango wa 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Amina. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo Lote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutendewa kama huna neno. Mungu atalitimiza neno gani ambalo wewe usomi? Unataka utendewe, utatendewa nini na hauna neno lake ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 18.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 18 inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Amina. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Tumsifu Yesu. Haya ni maneno gani Mungu anasema tuweke ndani yetu? Ni haya maneno tunayosoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuyafunge kabisa. Ukishasoma neno likae ndani, ufunge kabisa. Tafute kifuli hata ile ya Solex ama Tresa, ufunge kabisa. Bwana Yesu asifiwe, ili lisitoke. Tumsifu Yesu. Mstari wa 19. Nayo wafunzeni vijana wenu kuyazungumza hayo maneno ambayo umelisoma. Hilo neno ambalo umelisoma limekaa ndani yako. Hilo neno ndilo utafunza hata vijana wetu. Hilo neno ndilo utafunza hata wale mnaofanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno lisikae ndani bure, likae ndani likifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Tumsifu Yesu. Kila wakati unapotembea, hilo neno liwe tayari, hata linaonekana hata bila kuhubiri. Petro alionekana kwa kutembea kwake tu, akasema yule kweli ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile neno lilikuwa ndani yake. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mstari wa 20. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi. Tumsifu Yesu. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya milango yako, ili siku zenu zifanywe kuwa nyingi. Tumsifu Yesu. Ili neno linapojaa ndani yako, hata siku zako za kuishi, sio tu hapa duniani, katika ule ufalme tunaotazamia. Tumsifu Yesu. Utaishi milele kwa sababu Yesu anakaa ndani yako, nawe utakaa milele naye. Tumsifu Yesu. Haleluya. Tusome kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Niliwaambia mimi natengeneza njia, ajaye nyuma yangu ni mkuu. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Kitabu ni ya Isaya 34 mstari ni wa 16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote watakaokosa kuwapo.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Atakayekosa, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake,
Kwa maana kinywa changu kimeamuru
kwa maana kinywa changu kimeamuru
na roho yake imewakusanya.
na roho yake imewakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kitabu mkasome. Ni kitabu gani Mungu anaweza kuongelea? Ama ni hadithi tu za Abunuwasi? Hata Mungu anaweza kuwa anasema tafuteni hadithi za Abunuwasi mkasome. Vile sungura alimdanganya ndovu. Tafuteni hicho kitabu mkasome. Hapana. Tafuteni kitabu cha Bwana. Tafuteni neno langu. Tafuteni, chimbeni neno langu.
Na mtakaposoma hilo neno, hata mmoja hakuna atakayemkwaza mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Neno likikaa ndani yako, neno likijaa ndani yetu, ndugu yangu, hakuna hata kukasirika, kwa sababu hasira hata ikijaribu kupanda, lile neno linayeyusha hasira. Pigia Bwana Yesu makofi. Yohana 8:51. Hatukai sana.
Kitabu ni Yohana mlango wa 8 mstari wa 51.
Amina.
Inasema, amina amina nawaambia,
Amini amini nawaambia,
mtu akilishika neno langu
mtu akilishika neno langu hili hapa, hili hapa, likae ndani, si ulishike kwa mkono, ulisome likae ndani,
hataona mauti milele.
hautaona mauti milele. Sio mauti haya ya mwili. Nani amewahi ona Ibrahimu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ya roho hautayaonja. Bwana Yesu asifiwe. Mwili tu utalala, lakini kule juu utakula mafruits mbaya sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Zaburi 119, niliwaambia tukai sana, mstari wa 105. Endelea kumaliza. Tumechipuka miguu. Oh, sijui nini, nimeingia magoti, usome Biblia, umekosana kidogo na jirani, unakimbia unaingia magoti, magoti imekuwa na vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa hekima. Tumsifu Yesu. Tumeacha hapa neno lituongoze. Hata kuna watu ambao wanaweza funga hata siku moja kwa wiki, lakini hili neno anahakikisha kila siku analala na kamstari kamoja. Huyo mtu huwezi kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata mimi nataka kufanya bidii. Nataka kufanya bidii. Nalala na kamstari kamoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio full, sitaki full stop. Kamstari kamoja tu. Na kagramu kabisa kanaingia. Na hakikisha kameingia kabisa, nalala nao. Alafu nafunga kama siku kama mbili kwa wiki. Wewe funga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifunga siku 40, na baada ya hizo siku 40 shetani akamjaribu. Akamwambia aje, imeandikwa. Kama hakungekuwa na neno, angeongeza tena siku 40 zingine. Tumsifu Yesu. Kafunga siku 80. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 105.
Zaburi 119 mstari wa 105 nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Tosha, tosha, hiyo ingine watamalizia, hiyo ingine ndio wataenda kusoma kabisa. Tumsifu Yesu. Wacha mimi peke yangu ndio nitarudia. Tumsifu Yesu. Neno lako, hebu rudia hapo. Rudia hapo. Rudia hapo. Neno lako
Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
ushasahau. Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Tosha kabisa. Neno lako, neno lako hili hapa, hili neno ukilisoma hili, tumsifu Yesu. Hili ndio linakumulikia ukitembea. Mwangaza ukiwa ndani, hata kama kuna shimo hapo ndani, neno likiwa ndani, shimo ikiwa hapo mbele, ukitembea tu unashtukia umeiona. Hata pesa kama imeangushwa hapo mjiani, unaiona tayari. Tumsifu Yesu. Mwingine tu amefunga lakini anawaza atafungua nini na nini jioni. Amefunga tu, anaenda anakanyaga pesa imeangushwa hapo njiani. Mwingine amejaa neno, linamwekea mwangaza, anaokota 1000 hapo. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilivyowaambia mimi nilikuwa natengeneza njia, ajaye nyuma yangu Kushika kwa mbele. Barikiwe sana.